Live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV. Leo tuko hapa na wanachamata, lakini kikao cha viongozi wakajadili namna hamasa zinavyotakiwa ziwepo katika mkoa huu wa Morogoro.
Mkoani Morogoro wakipanga mikakati mbalimbali ya safari ya kwenda kumsemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nayo ni kumsemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mazuri aliyotenda. Mko live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV, ambaye ni afisa habari wenu wa mkoa wa Morogoro, Abdalla Ahmed Abdalla Mkana lile.
Na hapa misafara miwili ambayo kwanza msafara
Kibati. Baada ya msafara huo utakuwepo na msafara wa Mkuyuni, na haya yote ni kwenda kumsemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuangalia miradi mbalimbali ambayo aliagiza Mheshimiwa Rais na kuyasemea pale ambapo kama miradi hiyo haieleweki kwa wananchi.
Chamata oye! Jamani wajumbe, safari ni miwili, mojawapo ya kwenda jimbo wa kazi. Niwaombe tujitahidi kwa wingi huu tulionao, tukijitoa wote, sisi ni wengi sana jamani. Siku zote umoja ni nguvu, au sio? Umoja ni nguvu. Naweza mkaenda wawili, lakini mkafanya vibe kuliko hata mngeenda 1000. Lakini kwa umoja huu tulionao ni mkubwa sana. Niwaombe tujitoe kwa moyo, labda itokee dharura iliyokuwa nje ya uwezo. Twende tukazitafute kura za mama, ndio kazi tunazifanya hizi, tunaziandikia na ripoti kabisa, au sio jamani? Basi mwenye nacho kidogo, kama unacho leo unaweza ukatoa hata 5,000, kesho umepata 2,000 unatoa, ili mpaka Jumamosi hata asubuhi tunaendelea kupokea, mpaka gari inapofika tunapokea, hatutaki kumwacha mtu. Karibuni, karibuni tuchangie hapo. Asiyekuwa nayo leo ila anasema anataka kwenda, kesho atatoa, aandike pale namba kwa mweka hazina wa mkoa, ili mweka hazina apate mawasiliano, apate.
Tunakataa magari ya bure kwa sababu gani? Watakuja watu 200, gari inabeba watu watatu. Sasa kusema tunapendeleana. Sasa tujikamue sisi wenyewe. Na sisi ambao tunajikamua, nikitokea gari ya bure sasa ndio hao ambao tunachoma msafari huu. Kama bahati mbaya nzuri hata kwenye safari tukipata gari ya bure. Wale ambao walikwenda Kibati nani Mbigili ndio wangepewa kipaumbele kwenda, kwa sababu walitoa nauli, wakachangia na miziki, sasa ni kitu wabebe. Ya wote 25 30, fomu ni moja, ushindi lazima, kazi iendelee.
Kwanza niseme niwapongeze kwa nyinyi mliokuja, lakini pia niwapongeze kwa kuwa na utayari wa safari. Naamini kabisa kwamba sote hapa tuna utayari wa safari, hakuna ambaye hana utayari wa safari, kwa yule aliyokuwa nacho na yule asiyekuwa nacho, lakini yeye ana utayari wa safari, ila anashindwa kwenda labda kwa sababu ya kipato. Kwa hiyo ujaji wako leo kwenye kikao hiki, wewe ni tayari, una utayari wa safari. Kwa hiyo kama una utayari wa safari, basi na sisi tunazidi kukuombea uweze kupata nauli ili tuweze kuungana kwa pamoja, twende tukamwakilishe mama, tukauwashe moto. Au mnasemaje jamani? Si ndio eh? Asanteni sana. Mimi nafikiri kuhusu swala la safari limeshaeleweka. Katiba yetu inasema sisi tupo kwa ajili ya kuyasema mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukifanye kile ambacho kilichotuleta kwenye taasisi hii, tusivuke mipaka, tusiikanyage katiba. Tukiikanyaga katiba, baada ya kumsemea mazuri mama, tunakwenda kumchafua mama. Tumevaa nembo ya Mheshimiwa Rais. Hii nembo tusiende kuitumia vibaya, kwa sababu kuna malalamiko mawili matatu ambayo nimeyapata. Watu wanakwenda wanatumia vibaya hizi nembo ambazo tumezivaa au jina ambalo tumelibeba.
Tunakwenda kumsemea mama, bali tunakwenda kumchafua mama. Kwa hiyo kwa kupitia kikao hiki cha leo, ningependa kila mmoja anayetoka hapa hajue lengo la taasisi ya CHAMATA, lengo ni nini? Kwa sababu naona kutokana na malalamiko ambayo nakuja kuletewa, inaonekana tunavuka lile lengo la taasisi. Taasisi inatuambia tufanye kazi, tumsemee Mheshimiwa Rais, lakini pia tuyasemee yale mazuri ambayo anayafanya, pia na kuyasimamia kwa nguvu zote, tuyalinde yale anayoyafanya Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye kulinda tusipitilize sasa kiasi kwamba mpaka tunakwenda tunaikanyaga katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiikanyaga katiba, maana yake tumekwenda kumchafua Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Kwa hiyo kupitia hilo, ningeomba viongozi na wanachama wa CHAMATA Association tubaki kwenye lengo la CHAMATA. Tumsemee mama, tuongelee, tufanye kazi, lakini tusipite lengo la CHAMATA. Nimeona niyaseme hayo leo kwa sababu wote tuwe njia moja. Lakini pia ningependa kingine niwakumbushe au tukumbushane, hasa kwa sisi viongozi. Nafikiri nimeona mawili matatu yameongelewa hapa na katibu na makamu mwenyekiti hapa kuhusu swala la kuijenga taasisi. Taasisi inahitaji watu, haihitaji kupoteza watu. Tunaposema tunaenda kukusanya kula za mama, tunaenda kukusanya kula kwa nani? Tunaenda kukusanya kula kwa wananchi, na wananchi hao tunahitaji wawe wanachamata. Kwa hiyo tunapowachukua kuwepo ndani ya CHAMATA, basi tujaribu kuishi nao kiurafiki. Tujaribu kuwajengea defense ambayo itawafanya wazidi kuwepo ndani ya CHAMATA. Na defense hiyo sio nyingine, ni kuongea nao vizuri pale wanapotuuliza maswali tuwajibu vizuri, na pia tuwawekee uwazi wa CHAMATA. CHAMATA waijue CHAMATA ni kitu gani, kwa sababu kuna mtu mwingine sio msomaji, hata ukimpa katiba haisomi, lakini ndani ya vikao vyetu tukiwa tunazidi kuwaelezea CHAMATA ni nini, lengo la CHAMATA ni nini, CHAMATA inahitaji nini, Sisi viongozi tuyazingatie haya. Moja, tusiikanyage katiba. Tunapoilinda katiba, maana yake moja kwa moja tunamlinda rais wetu. Tunapoisimamia katiba, maana yake moja kwa moja kwamba sisi tunamsimamia rais wetu. Tunapoyasemea mazuri ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais, maana yake tunakuwa tumeisimamia katiba. Kwa hiyo tusiikanyage katiba, tuilinde katiba, na sisi ndio tuwe